Bado Kenya hakujapoa, bado maandamano wanayapanga kuendelea tena, na baada ya serikali kuwa imeongea au kupitia rais, lakini bado maandamano yanapangwa tena yaendelee. Gen Z wameamua. Sasa ni kwa sababu wamekuwa na msiba wa baadhi ya waandamanaji, na hapa kwanza ni kuonyeshe mtu mmoja hapa, hebu msikilize huyu.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani?
Huyu ni baadhi ya waandamanaji ambao waliandamana, lakini kwa taarifa zilizoko ni kuwa hatuko naye duniani, kwa sababu wale watu walioweza kuandamana mpaka kufika bungeni na kuvamia bunge wakawa wanajichukua selfie, na hata yule jamaa aliyeondoka na ile siwa ni ile tunasemaje, ile fimbo ya spika ile, naye pia vile vile wanadai hatuko naye pia, kwa sababu unajua ni hatari, ni hatari sana. Lakini hawa wamejitolea na wanasema wamejitoa kwa ajili ya kizazi hiki kinachokuja, kwa sababu ya serikali ya Kenya ambayo kuna mambo kadha wa kadha ambayo wameyahitaji kuwa serikali iweze kuyaweka sawa. Lakini kuna hawa pia na wao pia inasemekana hawapo. Ndio maana kumekuwa na misiba mingi na kumekuwa na taarifa nyingi za misiba. Maana wanasema kumekuwa na misiba kama 30 ndani ya Kenya, na hawa wote ni waandamanaji ambao walikuwa wameandamana, walikuwa wameuawa ndani yake. Wamo miongoni mwa hao wamo madaktari, miongoni mwa hao ambao wameuawa, miongoni mwao wamo waandishi wa habari, lakini na waandamanaji. Kwa na hawa pia na wao vile vile tunaambiwa hatuko nao, ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuuawa. Ndivyo taarifa namna zinavyosemwa au zinavyotolewa. Kwa hiyo hawa waandamanaji wamesema sasa mpango wao bado uko pale pale wa kuandamana. Ndio maana unaona kuna mabango yalikuwa yanasema kuwa huwezi ukatuua na ukataka kuendelea kutuongoza. Huu ulikuwa ni ujumbe kwa rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto, ambaye kwa siku ya jana alionekana yupo kanisani na ameenda kusali. Kwa hiyo ndivyo siasa za Kenya namna zinavyoenda. Lakini hapa naomba sasa nikusomee baadhi ya vitu ambavyo Gen Z wameongea. Gen Z ujue inasimama badala ya generation, generation. Sasa hii Z ndo hatujajua. Alisema Mpoki sijui ni Zepad, maana Zepad ndo unaona kuna ile Z ambayo ni yani ni Z lakini ni yenyewe ina rangi za bendera ya Urusi, kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo Gen Z walisema marufuku viongozi wa dini kualika na kuwapa vipaza sauti wanasiasa Kenya. Kwa sababu kumbuka hawa Gen Z, nitakwambia kitu hapa. Nasema vijana wa kizazi maarufu Gen Z wameonya nyumba za ibada nchini Kenya kutumiwa na wanasiasa katika kujitafutia umaarufu, kujibizana na kutoa kauli zozote. Pia wameonya makanisa kuwaalika kwenye harambee, kuwapa viti vya mbele na kuwaruhusu kuongea na kutoa ahadi za fedha. Haya masharti ni magumu sana kwa hawa waandamanaji hawa wa Kenya, ni masharti magumu sana. Mimi naelewa kwenye nyumba za ibada huwezi ukaacha kualika viongozi, na ndio hao hao wanasiasa. Kwa hiyo kunakuwa na mambo mengi. Sasa kidogo hapa ni masharti ambayo wameyaweka na wamesema ni non-negotiation, yaani ni masharti ambayo hayahitaji kufanyiwa mjadala. Lakini wakaendelea wakasema nyumba za ibada sio sehemu ya kujinadi, kutoa rushwa za fedha, watuibia wa Kenya kujinadi na kupigiwa makofi. Nyumba za ibada sio sehemu ya kwenda kuficha maovu yao. Nyumba za ibada ni sehemu ya kuabudu na kutubia maovu yao. Wakifika na nukuu kama walivyoongea, wamesema wakifika wakalishe makalio yao sawa, na sisi pale ni Mungu na wanadamu, sio wanasiasa na watu.
Na hawa walisema ni Gen Z, na kanisa litakalojaribu kutokutii tutawajilia. Wameonya hawa vijana, hiyo wameonya. Na wakasema makanisa kadha wa kadha nchini humo yamefuta mialiko na harambee walizoalika wanasiasa Jumapili hii, kwa sababu Jumapili ya jana tarehe 30, maana yake ndio tunayoiongelea tarehe 30 ya mwezi wa 6, maana sasa tupo kwenye mwezi wa 7. Kwa hiyo wamesema hivyo, makanisa kadha wa kadha nchini humo wamefuta mialiko na harambee walizoalika wanasiasa Jumapili hiyo, huku viongozi wakuu wa dini wakiwatumia wachungaji wao kutoa maelekezo kutowapa maiki wanasiasa katika ibada ya Jumapili ambayo ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 30. Maana wameona maandamano haya sio maandamano ya kawaida. Kwa hiyo kuendelea, kwa sababu kama hawa Gen Z wamesema hivyo kuwa hawa wanasiasa hawatakiwi kwenda kwenye nyumba za ibada, kwenda kunadi siasa zao, kwenda kunadi mambo yao na wale kule, maana hawa waandamanaji walichokitafsiri huku hawa wanasiasa wanapoenda kwenye nyumba za ibada hii, wakati hizi wanaitisha harambee, hawa Gen Z wametafsiri kuwa hiyo ni rushwa, na nyumba ya ibada wafaa wanasiasa kwenda kumwabudu Mungu na kwenda kutubu na maovu yao na dhambi zao, lakini nyumba ya ibada wao wamegeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Nakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyokuwa ameyaongea alipoingia hekaluni, akakuta watu wanafanya biashara pale hekaluni, akasema nyumba za ibada mmegeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo ndio mambo ambayo hawa Gen Z wamesema, kwa sababu wanajua mpaka viongozi wa dini, viongozi wakubwa wakataze wanasiasa wasije kanisani, kwa sababu wanajua moto wa hawa jamaa, wanaweza wakaja wakachoma kabisa na kanisa hilo. Kama watu wamediriki, wamekuwa na uthubutu kuingia bungeni kwenda kuchoma bunge nyumba ya ibada ni nini? Kwa hiyo ndicho walichokiongea. Ndio maana imebidi viongozi wa makanisa makubwa huko nchini Kenya watoe maelekezo kwa wachungaji wao kuwa hata hawa wanasiasa wakija kanisani wasipewe microphone. Ndicho walichokiongea, wasipewe microphone Jumapili hii, waache kwanza hali ya hewa iweze kutuliwa. Kwa hiyo Gen Z wanaendelea na mkakati wao wa siri unaoitwa New Kenya, wenye kudili na kila aina ya uonevu na tabia za wanasiasa kujilimbikizia mali na kunyanyasa raia. Hawa Gen Z. Ndio maana siku ile nikawa nauliza ni nguvu gani iliyoko nyuma ya hawa Gen Z, kwa sababu hii sio nguvu ya kawaida. Huwezi ukaniambia ni waandamanaji tu wa kawaida au waandamani tu wa kawaida. Lazima kuna nguvu nyuma yao. Na wameapa, wamesema wataendelea kwa sababu wanachokitaka ni mkakati wa muda mrefu, lakini wanachokitaka Ruto aweze kuachia ngazi nchini Kenya. Hizi ndizo siasa zinazoendelea pale kwenye taifa la ndugu zetu na majirani zetu pale Kenya. Tuendelee kuwaombea amani, Mungu aendelee kuwapa amani na viongozi wapate namna ya kutatua matatizo hayo na changamoto hizo. Asanteni sana ndugu zangu.